Na tulienda na teknolojia ya kisasa kwa maana tulifanya slashing ya mawe na tukaweza kuokoa wananchi wa mkoa wa Kagera kwa usalama. Kwa hiyo tumeendelea kushikamana na taifa na mkoa wa Geita, wilaya zote kwa maana ya Mbogwe, Chato, Bukombe, Nyang'hwale na Mbogwe kuhakikisha tunaenda vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hiyo ni baadhi ya mitambo, kwa maana timu yetu ya uokoaji inapaswa kwenda na mitambo maalum kwanza, inflation system, kwa maana ya kuweka mitambo chini ya kuweza kulinua gari na kumtoa mwanadamu akiwa salama. Mheshimiwa Waziri, wakiendelea na jukumu hilo, sisi kwa maana ya aina ya uchimbaji tunaofanya, tunaamini mazingira yetu ni finyu, ajali zinaweza zikatokea, tuna mitambo mikubwa na midogo. Kwa hiyo tunaendelea kujiwekeza kwenye eneo la uokozi na mitambo mbadala.
All right. Remove the casualty. Justin.
Mheshimiwa Waziri, kwa uzoefu ni kwamba tunatumia walau dakika 3 mpaka 5 kufanya uokozi wowote, kwa maana tuna timu yenye mafunzo stahiki ili kuhakikisha tunafanya shughuli zote za uokozi. Tuna ushirikiano na jeshi letu la zimamoto Geita kwa maana ya matukio yote ya aidha watoto wamedondoka vyooni kuingia huko kwa ajili ya uokozi, watu wanaodondoka kwenye mashimo na uchimbaji mwingine. Kwa hiyo sisi kama Geita Gold Mining tumeendelea kushikamana na kuendelea kuboresha nyenzo na mifumo yetu ili kuhakikisha tunahakikisha shughuli zote za uchimbaji mkoani Geita zinafanyika katika hali ya usalama. Mheshimiwa Waziri, wanamalizia kwa maana hatua za mwisho baada ya kulinua gari, baadaye wananyanyua mtu na kumpeleka sehemu ya haraka kwa ajili ya kupata huduma. Tunashukuru sana watu wetu wa uokoaji. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tumeendelea kusema, Geita Gold Mining tumeendelea kuwa wadau. Tunaomba tukuonyeshe mitambo kidogo.